Wachawi, kuna wengine wanaogopa wachawi, wanawasalimia kabla hata hajakaribiana naye. Mchawi sawa tu na kuku wa kideli.
Jioni ya leo tarajia kufunguliwa. Jioni ya leo, jioni ya leo tarajia kuona moto, moto ukiwaka, ukivunja vyungu, ukivunja chupa.
Masaa yametimia, wokovu wako uinuliwe Jehova. Asante kwa ajili ya mtumishi wako uliyemwinua, umfunike kwa damu yako. Ngoja kabla hatujafanya mambo mengi, nimlete baba wasalimie. Sema baba. Tunaye baba askofu, tunajivunia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mshangilie Bwana wakati baba anakuja kutusalimia. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Bahari ya Boko Mtambani, Bwana Yesu asifiwe. Miti ya Mtambani, haleluya. Wafuga majini tetemeka. Oh, haleluya. Ninawasalimu katika jina la Yesu, jina lipitalo majina yote. Jioni ya leo tarajia muujiza. Jioni ya leo tarajia uponyaji. Jioni ya leo tarajia kufunguliwa. Jioni ya leo, jioni ya leo tarajia kuona moto, moto ukiwaka, ukivunja vyungu, ukivunja chupa. Amina, amina, amina.
Ongeza makofi tena kwa Bwana. Haleluya. Watu wote tusimame juu basi, tumlete yule ambaye amewekwa kwa kusudi la Bwana jioni hii ya leo. Mtumishi wa Mungu Zawadi Kulungu. Haleluya. Funika macho yako tumshukuru Bwana. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu, wewe ni Baba. Asante kwa ajili ya majira haya. Ni nukta nzuri ambayo Bwana tumesimama nayo. Tunayo sababu Bwana kuita uwezo wako, jina linalopita majina ya majina yaliyopo duniani na majina yaliyopo baharini na majina yaliyopo angani. Hilo ndilo jina peke yake. Ni masaa yametimia kuvunjavunja falme na mamlaka, ili kuvunjavunja tawala za kuzimu katika jina la Yesu. Jitwalie utukufu. Masaa yametimia, wokovu wako uinuliwe Jehova. Asante kwa ajili ya mtumishi wako uliyemwinua, umfunike kwa damu yako, umtunze kwa neno lako katika jina la Yesu. Nasi kwa mamlaka uliyotupa Bwana, tunatiisha ardhi, tunatiisha bahari, tunatiisha na anga kwa jina la Yesu Kristo. Uinuliwe Bwana viwanjani hapa. Asante kwa sababu ni utakuwa omega kwa utukufu wako katika jina la Yesu. Mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Haleluya.
Haleluya. Nataka tukamshangilie Bwana. Nataka usimame hapo ulipo tumshangilie Bwana, sababu kumshangilia Bwana ni ishara kuu. Hebu simama hapo ulipo tumshangilie Bwana. Wewe simama tu. Wapigaji wa vyombo, nataka tukamshangilie Bwana kwa sababu yeye ni Bwana mabwana. Unajua, nataka kuambia kitu kwamba Wayahudi walipokuwa wametoka katika nchi, walipokuwa wamevuka Yordani, walifika mahali kwenye mji unaitwa Yeriko, lakini kila mahali walipofika walikuwa wanatakiwa kwamba wapigane vita waweze kuitamalaki nchi au mji ule. Lakini Bwana aliwapa masharti akawaambia, mtaizunguka Yeriko mara saba kwa siku saba. Lakini siku ile saba akawaambia kwamba mtauzunguka ule mji wa Yeriko mara saba, na ile mara ya saba aliwaambia kwamba nyinyi mtapiga kelele. Watakapokuwa wamepiga kelele, aliwaambia kwamba watakapokuwa wamepiga kelele, walikuwa wameandaliwa wale makuhani ambao walikuwa na zile pembe zile, walipopiga zile pembe, walipopiga kelele, kuna jambo lilitokea. Na jioni hii ya leo tunataka kwamba jambo likatokea mahali hapa kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Hebu jiandae basi ukapiga kelele, nasema tu Yesu mahali hapo ulipo, ili Inasema kwamba walipokuwa pale katikiswa na Roho Mungu akasema kwamba nitengeni Paulo na Barnaba kwa ajili ya kazi aliyoitia, lakini kwanza walimwomba Mungu na walimlinga na Bwana. Ndio tukamshangilia Bwana. Usema Yesu, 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 Yesu. Tasoma ule mlango wa 5 na mstari wa kwanza. Nitasoma kwa jina la Yesu. Nitasoma kwa jina la Yesu, semeni amina. Biblia inasema hivi: basi Naamani jemedari wa jeshi la mfalme wa Shamu alikuwa mtu mkubwa mbele ya bwana wake na mwenye kuheshimiwa, kwa sababu kwa mkono wake Bwana alikuwa amewapa Washami kushinda. Tena alikuwa mtu hodari wa vita, lakini alikuwa mwenye ukoma. Tasoma Marko sura ile ya 2 mstari wa kwanza mpaka pale nitakapoishia. Biblia inasema hivi: akaingia Kapernaumu tena baada ya siku kadha wa kadha, ikasikiwa ya kwamba yumo nyumbani. Wakakusanyika watu wengi, isibaki nafasi hata mlangoni. Akawa akisema nao neno lake. Wakaja watu wakimletea mtu mwenye kupoza, anachukuliwa na watu wanne. Na walipokuwa hawawezi kumkaribia kwa sababu ya makutano, walitoboa dari pale alipokuwapo, na wakisha kuivunja wakaliteremsha godoro alilolalia yule mwenye kupoza. Na Yesu alipoiona imani yao, akamwambia yule mwenye kupoza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Amen. Nataka nizungumzie kwa habari ya ugonjwa wa ukoma na ugonjwa wa kupoza. Nimesoma hizi habari, inaonekana kuna ugonjwa wa ukoma. Ugonjwa wa ukoma ulikuwa ni ugonjwa mbaya sana, kiasi kwamba watu walikuwa wanatengwa ili wasionane na watu, ili usije ukaambukiza. Ugonjwa huu ulikuwa unaweza kusababisha kwamba mtu aweze kukatika baadhi ya viungo vya mwili wake na kuwa na sura mbaya. Kwa ulikuwa ni ugonjwa wa hatari kiasi kwamba ukaonekana ni ugonjwa unaostahili kwamba mtu kutengwa ili asije akaambukiza watu wengine na ugonjwa uendelee kuenea au zidi kuenea. Lakini ugonjwa wa kupoza ni ugonjwa ambao mtu anaweza kupoza upande mmoja. Lakini Biblia inaponena kwa habari ya mtu huyu alikuwa amepoza mwili mzima, kwa hiyo yeye hakuwa na msaada wa aina yoyote ile. Kwa hiyo alikuwa ni mtu wa kuchukuliwa, hakuwa na namna yoyote, alikuwa anategemea watu ili waweze kumsaidia peke yake. Huo ulikuwa ni ugonjwa wa kupoza, na ni magonjwa mojawapo ambayo alikuwa ni mabaya sana katika nyakati za Agano Jipya, nyakati zile. Lakini nataka nikuletee habari njema jioni ya leo. Haleluya! Habari njema zinataka nikuletee. Nimesoma maandiko matakatifu ya kwamba Biblia inasema kwamba basi Naamani alikuwa jemedari wa mfalme wa Shamu. Tena alikuwa ni mtu hodari sana wa vita, kwa sababu kwa mkono wake Bwana alikuwa amewapa Washami kushinda. Ninapozungumza kwa habari ya kwamba alikuwa ni jemedari, alikuwa ni mkuu wa majeshi ya nchi ya Shamu. Kwa alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ni mstahiki sana, lakini Biblia inasema kwamba alikuwa na ukoma. Ukoma huu ulimsumbua kwa sababu hakuwa na namna nyingine yoyote ile, pamoja na kuwa alikuwa ni mstahiki au ni mtu mkubwa sana. Biblia inaniambia kwamba katika vita walipokuwa wakipigana Washami na Wayahudi, waliwahi kumshika binti mmoja wa Kiyahudi wakampeleka akaenda kumhudumia mke wake na huyu jemedari. Lakini yule binti alipoona kwa muda akasema kwamba laiti bwana wangu angelijua kwamba yuko nabii katika Israeli angeenda, alafu angepona ugonjwa wake. Baadaye Sana. Lakini nabii Elisha akasema kwamba naleta kwangu ili ajua kwamba yuko nabii katika Israeli. Nataka nikwambie kwamba Naamani akaamua kuondoka akaenda Israeli, na alipokuwa ameingia katika mipaka ya Israeli akafika mahali pale kwa mtu wa Mungu Elisha, na mtu wa Mungu Elisha alikuwa na masharti magumu kupita maelezo. Alipofika akamuona, akamwambia nenda Yordani ukaoge mara 7 na utakuwa mzima kwa jina la Bwana. Lakini nataka nikwambia kwamba Naamani akakataa. Yeye tarajio lake alikuwa anafikiri kwamba yule nabii atashikashika ukoma kwenye miguu yake na mikono yake na ndani ya mwili wake. Nataka nikwambie kwamba alikataa. Akasema akaanza kuisifu mito kwao. Akasema kwao kuna mito ambayo ni mizuri sana, ambayo ina chemchemi nzuri. Mto wa Yordani kwanza ufai, maana watu wengi wanalima sana bustani kando kando ya mto. Akasema kwamba mito ya kwetu inafaa sana, lakini watumishi wake akamwambia kwamba bwana wangu, je, angelikwambia ufanye jambo gumu au kubwa zaidi usingelifanya? Akasema ningelifanya. Akamwambia je, si zaidi ulipoambia uende tu ukajichove ndani ya Yordani mara 7 na utakuwa mzima? Akaamua kurudi. Naamani akaenda akajichove ndani ya mto Yordani mara 7. Biblia inasema kwamba akatakasika akawa mzima kwa jina la Yesu.
Hapo hapo baba, hapo hapo. Leo shetani ameze wembe leo.
Haleluya. Haleluya. Asante Yesu kwa sababu nimeongeza mitambo. Nataka nikwambie kwamba Naamani pamoja kuwa alikuwa jemedari, lakini hakuwa na ufumbuzi wa maisha yake yeye binafsi. Maisha yake ya ufumbuzi yalimtegemea Mungu wa Israeli, Mungu ambaye sisi leo tunamwabudu na kumtegemea kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Lakini Elisha alipofika mahali pale akamwambia kwamba haiwezekani. Unajua, unapokuwa na Yesu unaweza ukawa tena kiburi cha Yesu, kwa sababu Yesu Kristo yuko ndani yako. Hiyo iliwahi kunitokea hata mimi, niko Moshi, nikapigiwa simu kwamba mama mmoja anaumwa sana, dada yake ni mshirika wangu. Nikamwambia niko Moshi, wakasema tutafanyaje mtumishi wa Mungu? Nikamwambia mpeleke kwa mke wangu. Hawakuweza kama kumwamini mke wangu, lakini nataka nikwambia kwamba nikamwambia mpelekeni. Alafu nilimwambia mke wangu kwamba watakaofika ile kundi la watu fukuza, waambie wamwache mgonjwa mahali pale kwa jina la Yesu. Mume wake kwa sababu ya dada aliteseka sana, alisema kwamba leo kama akipona ameshakuwa wa kwenu huyo, kwa sababu huwa akishindwa huwa anaamua kwamba kuwapeleka kuwalokole. Nataka nikwambie Yesu Kristo yeye ni tabibu wa kweli. Alipofika mahali pale, mke wangu akampiga pao kwa jina la Yesu Kristo, akawa mzima. Kesho yake mume wake aliamka asubuhi na mapema, akawa ameenda mahali pale kwangu kutaka kujua hali ya mke wake, akakuta kwamba yuko pale na kunywa uji kwa jina la Yesu. Na leo hii ni mshirika wangu, na juzi Jumapili iliyopita ile nilimtoa amekuwa shemasi, kwa sababu Bwana aliingilia kati, na alienda kwa waganga kienyeji, alifika mpaka Kigoma, alifika mpaka Mwanza kwa sukuma ikashindikana. Lakini nataka nikwambie leo habari za Yesu Kristo kwamba Naamani pamoja na kuwa alikuwa ni jemedari wa ufalme wa Shamu, lakini ndani yake alikuwa bado na ukoma. Nataka nikwambie kwamba hizo dhambi ambazo unazo unatembea nazo hutaki kutubu, wakati mwingine kwa sababu ya ufalme ulio nao, huo dhambi ni ukoma. Kama nielezea sipokuwa ukoma, kwa maana unapokuwa na ukoma ni ugonjwa ambao ni mbaya sana, ni ugonjwa ambao unaweza kusababisha kwamba ukawa na matatizo makubwa, ukatengwa na jamii. Kwa hiyo ukiwa na dhambi katika ulimwengu wa roho umetengwa na jamii, maana dhambi ni ukoma. Nataka nikwambie jioni ya leo ni afadhali mgeuke Yesu Kristo kwa jina la Yesu Kristo, kwani nimekuletea habari njema. Tutaisema dhambi siku zote mpaka Kristo arudi. Hatutaacha kuisema dhambi mpaka Kristo arudi. Kwa dhambi ni ukoma ambayo inaziasha mapema, kwamba Naamani alifika mahali akakubali kwamba dhambi ni ukoma, akaenda akaoga Yordani, akatakasika ngozi yake ikawa kama ya mtoto mchanga. Nataka nikwambie kwamba nawe jioni ya leo pale utakapokubali kwamba Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, lazima ataingilia kati maisha yako, lazima atakutakasa dhambi zako, lazima utaishi maisha ambayo haujawahi kuyaona ndani ya dunia hii. Unataka niseme? Nataka nikwambie kwamba wako watu wengine kwa sababu tu wanaishi katika ulimwengu huu, wapo kama wamefanyikiwa. Nataka nikwambie kwamba hizo baraka ulizo nazo, isijalishe kwamba labda una fedha na dhahabu. Nataka nikwambie kwamba kwa Yesu ni bure.
Ni ukoma na kutesa. Nataka nikwambie kwamba mwisho wake itakufikisha jehanamu, kwa sababu dhambi ni ukoma. Lakini nimesoma maneno katika Injili ya Marko sura ya 2 mstari wa 1 mpaka wa 6 kwamba walikuwepo watu walikuwa wanamchukua mtu ambaye alikuwa na ugonjwa kupoza. Nimeeleza kupoza kwamba ni mwili mzima. Yule mtu alipoza mwili mzima, hakuwa na sababu ya kutahayari, alikuwa anahitaji msaada wa watu tu. Yeye msaada wake ulishafika mahali umekoma, alikuwa anamhitaji Yesu peke yake. Nataka nikwambie kwamba wale watu wanne wakafika mahali pale, maana Yesu alienda mahali pale akasema kwamba ikasikia kwamba yuko nyumbani. Nataka nikwambie kwamba pale mahali Yesu alipokuwa, alikuwa katika nyumba ya mzee Petro. Maana mzee Petro alikuwa ni mzaliwa wa Bethsaida, lakini baadaye alihamia Kapernaumu kwa ajili ya shughuli zake za uvuvi. Nataka nikwambie, na Petro alikuwa ni mtu tajiri, ni mtu ambaye alikuwa na uwezo sana, alimiliki meli nyingi za uvuvi za mashua. Lakini nataka nikwambie kwamba hivi alipojenga mahali pale, akajenga nyumba yake ya kifahari, akamjengea Yesu chumba cha kupumzikia. Ndio maana nakwambia alipoingia mahali pale Yesu, watu wakaona kwamba ameshakuja mwalimu, wakaenda wakaanza kupokea neno la Mungu. Kama jioni ya leo wapokea neno la Mungu, lakini wakamleta yule mtu, walipoona kwamba hawana uwezo kabisa wa kuingia mahali pale, wakaamua kutoboa paa la nyumba ili wamteremshe yule mtu kwa godoro kwa jina la Yesu Kristo. Walipomteremsha yule mtu mahali pale, Yesu alipoangalia kumkiri Yesu Kristo, inawezekana kwa ugonjwa yule mtu mwenye kupoza, kumbe ilikuwa tatizo ni dhambi alikuwa amezitenda. Dhambi zile alizofanya zilimuudhi Mungu. Kwa hiyo Mungu akaacha ulinzi kwake, shetani akampiga, akawa na ugonjwa kupoza. Lakini kwa Yesu alipoenda mahali pale, akaambiwa pia kwamba uondoke uende zako, usitende dhambi tena. Nataka nikwambie jioni ya leo, kama kweli utakubali kwamba Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, haya yote yatatokea kwako pia kwa jina la Yesu Kristo. Unajua, nataka nikwambie kwamba usione kwamba nimesimama hapa. Watu wengine sisi hatukutaka kuokoka, lakini tuliokoka kwa moto mpaka pale Yesu alipoamua kutushughulikia. Mimi niliokoka kwa moto na nilikuwa na kiburi cha uzima, kwa sababu babu yangu alikuwa ni mwinjilisti wa dini fulani. Kwa nilijua kwamba mimi nimezaliwa, maana alinilea babu, kwamba mimi ni kama nimezaliwa kwenye wokovu, kumbe haikuwa wokovu bali ilikuwa ni dini. Nataka nikwambie, wakati nimeendelea kukua kufikisha miaka kama 20, nishangaa bangi na uwezo wa kuvuta, alafu babu ni mwinjilisti. Hiyo haikuweza kunisaidia. Lakini siku moja nikiwa ni mchezaji wa mpira, nilikuwa mchezaji wa mpira mimi hapa nilipo, nilikuwa nikikaa beki mbili, namba 11 wale hawezi kupita upande wangu, na akipita upande wangu basi lazima nichukue red card kwa jina la Yesu Kristo. Lakini mjumbe wa shetani akaruhusiwa, kwa sababu wakati sikuwa na ulinzi, nilikuwa tu niko kwenye dini, akanipiga nikawa na ugonjwa wa kubanwa na kifua. Ilifika mahali nilikuwa na uwezo kuvaa suruali kilo namba 28, mwanaume mzima, nikapigika. Nilikuwa nakaa Kilimanjaro, KCMC zile mawenzi zote nilienda, unanipima ugonjwa hakuna. Nimeenda kwa waganga wa kienyeji kule, nilizidiwa, nilitaka kufa kabisa. Siku moja Yesu alisema na mimi usiku, akaniambia kwamba mwanangu, okoka, mimi nitashughulikia hali ya afya yako, utapona. Nikaamka asubuhi, nikaenda kwa mwinjilisti nikamwambia, sauti imeniambia niokoke eti nitapona, ni kweli au ni wachawi? Akaniambia kwamba huyo ni Mungu. Nikamwambia lakini aliniambia nikiokoka hapo nilipo nihame. Je, aka kanyumba kangu niliko kajenga kwa gharama kubwa, na hii hali yangu itakuwaje? Akaniambia sio nyumba, Mungu anataka wewe ukiokoka uhame dini, maana mahali pale hautaweza kusimama, na wewe Mungu yamkini amekuandaa kuwa mtumishi. Kumbe alikuwa ni nabii, leo hii ni mtumishi wa Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Lakini pale nilipoamua sasa kutubu dhambi zangu, Biblia inakwambia kwamba hivi, ikiahidi ahadi zake za uponyaji ni kweli. Nilikuja kupokea uponyaji, ndugu zangu hawakuamini, walishangaa. Leo hii navaa namba 40 kiuno kwa jina la Yesu. Ninalipo na chenji inabaki kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo wajanja wote wako kwa Yesu.